KTN. Chuo Kikuu cha Eldoret kimejiunga rasmi na mgomo wa wahadhiri huku wakidai kutelekezwa na asasi zinazohusika. Wakiongozwa na viongozi wao wa UASU na KUDHEIHA, wahadhiri hao walitatiza shughuli za kawaida chuoni humo huku wakisema kwamba hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa kikamilifu.
In this country that university workers wait for school fees of students so that they are paid. And we have said no. We have said enough is enough. So today we have come out as the three unions and we have said all universities will be closed. By 1 p.m. today, there will be no university, so that we shall go and sit with these people. We will only leave this field if we get our money in the accounts.
Now, we want to redeem these universities. We want to say the dons and the staff unions have to be respected. Zakayo ashuke. Zakayo afanye nini? Zakayo afanye nini?
We are rejecting discrimination in toto. And we are striking until we strike a deal with government. And so today, kama mnafikiri hatuko tayari, tuko tayari. Na tumesema kama Zakayo ashuki, hiyo mti tunafanya nini? Tunakata. Kata hiyo mti, tukate wote hiyo mti. Kata hiyo mti.
Tukiachana na masuala ya migomo kwenye vyuo vikuu ni kwamba katika juhudi za kuwainua